Mambo vipi? Habari za wakati huu, karibu sana. Naitwa Abdulaziz Alwatan Kipanduka Kontawa. Yes, karibu Mpenja TV tuzungumze na mwalimu Francis Baraza wa Kagera Sugar ambaye anakwenda kukutana na Simba Sports Club, ikiwa kumbukumbu nzuri kutoka Kaitaba kwa upande wao wamewafunga Simba Sports Club katika mchezo wao nyumbani. Ni mchezo wa marejeano, sasa hivi wanacheza na Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu tuzungumze na mwalimu Francis Baraza. Teacher, habari?
Mzuri kabisa.
Kwema.
Kwa hiyo nashukuru.
Unajisikiaje kuwa Dar es Salaam?
Ah, safi. Najisikia vizuri.
Dar es Salaam kuna watu bwana.
Kila sehemu kuna watu. Kila sehemu kuna watu na kila sehemu kuna watu na vitongoji vyao. So mimi nitasema kuwa Bukoba pia kuna watu.
Kuna watu.
So nafurahia pia kwa Dar es Salaam na niko ready kwa kile kimetuleta.
Niambie, mchezo wa Simba Sports Club dhidi yenu nyinyi, mkiwa nyumbani mliwafunga kwa goli moja. Safari hii mnakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Simba amekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri. Akilini mwako unawaza nini kuelekea mchezo huu?
Kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu. Shukrani zangu zote za kwenda kwa Mwenyezi Mungu, manake safari imekuwa ndefu, ametuwezesha tumefika salama. Kile nitajaribu kusema ni pongezi pia zangu tazituma kwa kiwanda chetu kikubwa cha Kagera Sugar kutuwezesha kufika hapa leo, mimi jana. Najua mechi ni kubwa na najua nacheza na timu gani. Sio mara yangu ya kwanza kucheza na Simba na nimekuwa na matokeo mabaya katika mechi zangu nikicheza na Simba hapa nyumbani wakiwa nyumbani, but ni timu naweza sema ni mechi kama mechi zingine, ni ile tu kujaribu kucheza with cautious, maanake najua ni timu nzuri na benchi nzuri na wachezaji wengi na wa kimataifa. Ile wachezaji wangu nataka wawe na kitu kimoja, wajue kuwa mistake moja ukimake unaweza panishiwa, so makosa mengi tuyapunguze. Nafikiri mechi itakuwa nzuri.
Uliniambia hapo awali tukizungumza kuelekea mchezo wa Simba, Simba kuna sehemu wanatengeneza, unahitaji kutonesha kidonda. Mashallah, ukafanya hivyo, ukatonesha, ukafunga, ukapata alama tatu dhidi ya Simba. Safari hii Simba ni timu ya aina gani kwako? Bado kuna kidonda kile kile ama unahisi kimepona, unahitaji kutengeneza kidonda kingine?
Well, ilikuwa ni game plan, manake kocha alikuja mgeni, by then alikuwa mgeni na alikuwa anajaribu kupanga hesabu yake na kujaribu kuona kuwa atakuwa na wachezaji gani, manake always coach akienda sehemu ukiwa mgeni una vile unajaribu kufanya rotation ya timu, na by then nilimwangalia ni kocha mzuri, taliba ya juu. Alikuja akijaribu kuweza kutumia kila aina ya wachezaji wake wale wote kuwapa nafasi, na ndio nafikiri ilikuwa wakati huo, ilikuwa wakati wangu ulikuwa wakati wetu rahisi kuweza kumtonesha, na ndio wakati huo tulimtonesha, but right now naweza sema kuwa ashajua timu yake, tunakwenda kucheza nayo tukijua ni timu nzuri, tunajua wachezaji ambao tutakutana nao pia ni wachezaji wazuri, tunajua ashapata first 11 yake, ashapata whom to play, who not to play. So mechi itakuwa mechi tough na najua ni game plan tu.
Upande wa Kagera Sugar nao matokeo sio mabaya, lakini hatuwezi kusema mazuri sana kwa sababu msimamo wa ligi kuu unaruhusu hata aliyekuwa nafasi ya tano anaweza akapanda nafasi ya nne kwa urahisi, lakini pia ana uwezo pia wa kushuka daraja kama msimamo ulivyo. Kagera Sugar katika mechi hizi zilizobaki, focus yenu ni nini hasa?
Well, mimi kwanza nitashukuru benchi langu la ufundi, nitashukuru wachezaji wangu, nitashukuru na viongozi pia, maanake wamekuwa na wakati mgumu. Naona tumekuwa na wakati mgumu wakati timu ilikuwa ifanyi vizuri. Kuja msimu uliopita nilikuwa malengo yangu ilikuwa ni kubakisha timu katika ligi. Then kuna malengo yale so far tunamejiwekea sisi kama timu, naona tu kuna malengo yale tulikuwa tumejiwekea, but kwangu mimi kama kocha nitashukuru ikiwa tutatoka kwa ile position, maana tumekuwa miaka miwili mieli mitatu Kagera imekuwa na relegation zone, so hizo I'm happy when I'm seeing my team now ime climb iko juu pale, najivunia mimi kama coach na nimeachieve, nitakuwa nimeachieve kile kitu ambapo kama coach atakuwa ana mambo yake yale ameplan, so nimeachieve.
Maanake timu imekuwa miaka miwili mitatu imekuwa kwa relegation zone. Right now na Kagera, sisi kwa malengo yetu, tukimaliza katika better position kama nafasi ya 5 kwa hizi top 5, nitasema mimi kama coach na wachezaji wangu na benchi langu la ufundi na management yote, nitasema ni bravo, cause itakuwa ni kitu jambo zuri kutoka kwa nafasi ile relegation. Nao tunaweza kuongelea kuwa Kagera na kuenda situation whereby inaweza pia kupigania hapo top 3, top 4.
Yes. Mwalimu, tuzungumze pia kuhusiana na hapa, tunazungumza kiufundi kidogo. Nikikutana na walimu huaga nawauliza maswali ya kiufundi. Rotation ya kikosi chako imekuwepo kubwa. Tunashuhudia Hamisi Kiiza Diego akicheza katika mchezo wa Simba Sports Club akipata nafasi ya kufunga, mchezaji wa kuaminika, na ulizungumza ni miongoni mwa wachezaji ambao unawapenda sana na imani unawapenda mpaka hivi sasa. Kuna mechi anaanza, kuna mechi haanzi. Hassan Mwaterema alifunga magoli mawili ndani ya mwezi, tukataraji anaweza akawa mchezaji bora wa mwezi, haikuwa hivyo, lakini tunaona sasa hivi si kama mwanzo, hafungi tena Hassan Mwaterema, Hamisi Kiiza haanzi tena. Rotation unaoifanya kwenye kikosi chako inamaanisha nini?
Wala kila sehemu kile nitasema ni inakuwa black and white, maana ukiangalia ni timu kila mwalimu anataka matokeo, unaona. Na sisi kama mimi, especially mimi kama coach, najaribu kuangalia, maanake most of the time we find now hatuna ile consistency na wachezaji wengi. Wachezaji wengi hawana consistency. You see like Mpole, John Mpole leo ukiwa na Mpole, kwa nini akae nje? Maanake mchezaji kila match anakuonesha kuwa anafanya kitu. Naona kila match, but in a run over 3 to 4 matches, unakwenda without scoring, inakupa as a coach, inakupa kitu, you think of other strikers. No, na kwa mazoezi unapata kuna mwingine anafanya vizuri, maanake I have almost 5 to 6 strikers. So Materema leo akaa nje, Kiza leo akaa nje, kuna vijana ambapo na ile game plan yangu wanaweza fanya vizuri. Our match with the Mtibwa, tulimchezesha kijana Eric Mwijage kama striker, naona, na alitupatia goli. Tukaenda Tanga, Eric Mwijage, same Eric Mwijage kama striker akatupa goli. So unapata kuona rotation ikiwa sometimes also inainua wengine, but lack wachezaji wetu ile wana lack ni ile consistency. Leo anacheza vizuri, kesho yuko chini, unaona, like kama goals hivi. Hey, siwezi kuongelea wachezaji wangu peke yangu. Maana ukiangalia nao timu kubwa kama Yanga wamekwenda mechi ngapi bila hao mastriker kufunga? Ni mechi mingi. So hiyo kwangu mimi nawaambia kuwa nina wachezaji ambapo wana understand na nina wachezaji ambao wananielewa pia kwa mfumo wangu, wananielewa nataka nini, yani nafurahia sana nikiwa nao, maana most of the time you find them they are happy when they are out there, they are happy. Na mimi husemaga nifungie magoli, utapata, utachafua hiyo kila mechi utakuwa unacheza. Maanake hiyo ndio kitu sisi as a coach unaangalia, na uangalii tu kufurahisha mtu, sisi tunaangalia performance. Maanake once utakuwa una score always itampa kazi rahisi coach na benchi lake. Unaona, unakuwa mtu wa kuangaliwa sasa. Yeah.
Unatamani siku hata ukiondoka Kagera Sugar uondoke na Eric Mwijage?
Ya kila coach, manake ukiangalia kila coach anafurahia kuwa na mchezaji mzuri, manake is young boy, alafu ni mtu ambapo unamwangalia miaka yake midogo, alafu ni mtu ambapo ana vitu ambapo tukimsukuma atatupatia matokeo na atakuwa mchezaji mzuri. Kila kocha angefurahia kutoka na mchezaji kama Eric Mwijage, manake is one of the, naweza sema one of the amekuwa one of the talk now in Tanzania League. Mkiangalia, ukimpa kila match, ukiangalia the way he's playing, naona ni mdogo but bado ana learning. To me naona kuwa is still on my learning process na najua with time atakuja kuwa mchezaji mzuri na labda atakucheza nje ya nchi.
Nikukumbushe pia mchezo uliopita, michezo miwili iliyopita, ukiachana na huu ambao umecheza na nyumbani na Simba, uliopita hapa Dar es Salaam, Simba alifunga magoli 2-1 na hilo moja la kwenu nyinyi alifunga Eric Mwijage.
Ya, nakumbuka ilikuwa ni ile safari ambayo tulikuwa Dodoma, nikapata msiba mama, nikatoka nikarudi Kenya kwenda kushughulika na mambo ya msiba, but niliwawish na nikawapa hiyo baraka, nikaambia waende. Nafikiri hiyo match ilikuwa match ya Azam ile ya Eric Mwijage, nafikiri ndio alikuwa scorer kwa hiyo game, But is a boy ambapo mimi nitamuongelea bado kusema kuwa popote utamweka kijana atacheza, popote utamweka atakufanyia vile unataka. So mimi kile nitasema bado na nitazidi kuongea kuwa ni competition ikiwa nzuri iwe ile positive. Iwe positive. Unaona, usiweke labda ile unachuki kocha na kuchukia, hapana. Kocha anataka mchezaji mzuri na kila mara hao anacheza.
This is a message to your players, right? Okay.
Yeah.
Hebu rudia tena nikusikie.
Yeah, kile nasema ni once mtu kama Eric Mwijage, you see, is a good player. Na akiwa na ile consistency, unaona, anakuwa anacheza vizuri, sometimes unampa match. Sometimes like today's match, Eric Mwijage is not going to play to come in as a first team, maybe ataingia second half. So yeye yuko pale, yuko ready. So wachezaji wengi watakana waige kitu kama cha Eric ile anafanya, maanake previous match ukiangalia mechi mbili amefunga magoli mawili. Unaona amekuwa leo anakaa kwa benchi, unaona kesho leo anacheza mwingine. So wachezaji wote wakiwa hivyo wanaweza kuwa na vile Eric yuko, then takuwa timu hatari sana. Takuwa unaweza kubali kuwa leo unaweza kaa nje, kesho unaweza cheza. Hiyo tu ndio wachezaji watakana wao wanatambua.
Nikushukuru sana mwalimu. Una ujumbe wote kwa Simba Sports Club?
Ya kile nitasema ni tunakuja na tumefika, na kile nitasema ni mchezo utakuwa mzuri. Simba najua ni timu nzuri, whoever atashinda ile battle ya katikati ana uwezo wa kuchukua pointi 3 za leo.
Kwa mechi ya leo itachezwa sana katikati. Atakayeshinda katikati ndio atakayeshinda mchezo.
Yeah, ukiangalia Simba michezo yote hiyo, maanake style play yao najua wanatumia sana mpira katikati, na hiyo ndio style play yao, yani play yao hiyo. So we have also to work on it, ambao tujaribu to capitalize on that, na ikiwa tafaulu then tunaweza toka na ushindi. Ikiwa tafaulu watatoka na ushindi, but najua game itakuwa game tamu, game ya kuvutia na watu waje kwa wingi watizame mchezo mzuri leo.
Nikutakia kila la heri.
Asante.
Yes, nimezungumza na mwalimu Francis Baraza. Kitu ambacho amekuambia ndio hicho ambacho anatarajia kitokee kwenye mchezo wa leo. Fika uwanja wa Benjamin Mkapa uweze kutazama mchezo mtamu kama mwalimu anavyosema. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Yes, tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania. Ingia Instagram andika K4S Security. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli. Tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XMG. Tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu wanapatikana Kariakoo, Big Bonsheli. Kadhalika tunadhaminiwa na iCare Technology, wauzaji wakubwa Tanzania wa kompyuta za kijanja, kompyuta imara kabisa. Pia wanatoa ushauri wa kitaalamu kwenye matumizi na maboresho ya kompyuta. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.